7 kamili saa za Afrika Mashariki. Popote pale ulipo, asante sana kwa kujiunga nasi hapa katika chumba cha matangazo, makao makuu ya TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Kwa sasa tunang'oa nanga na taarifa ya kwanza ambayo tunaanza sasa hivi kuhusiana na upasuaji wa mwili wa Sheryl Adhiambo, ambapo upasuaji wa mwili wa Sheryl Adhiambo aliyefariki baada ya kupigwa risasi Jumamosi usiku katika eneo la Huruma umeonyesha kuwa alifariki kutokana na jeraha la kichwani kutokana na risasi moja. Sheryl Adhiambo anadaiwa kupigwa risasi na afisa wa polisi, hali ambayo imezua maswali kuhusu matumizi ya nguvu na usalama wa raia. Mamlaka ya kutathmini utendakazi wa polisi IPOA tayari imeanzisha uchunguzi wa tukio hilo.
Also ask you to come out as Kenyans. I mean, if someone was to shoot you as well, then what would happen? You'd also be a body here, a cadaver here at City Mortuary, and we would, I mean, or other Kenyans would also be carrying out your postmortem, which is very unnecessary. Let us protect the sanctity of human life as LSK, as Vocal Africa, as IPOA, as IMLU, as all organizations represented here. We stand here to unequivocally state that justice must be seen to be done for Sheryl. And that is not debatable, that is not subject of any further conversation. That is what our position is today. I will now hand over the realms to the family and other representatives who will speak also on behalf of the family. Thank you.
Do you want to speak kama family?
Mama.
Okay, she will speak on behalf of the family.
Let the mother speak.
The mother also
Let the mother speak.
Do you want to say something? Aye. Yeah.
So tumeende
Huyo kata Kiswahili kidogo.
Kwa majina naitwa Caroline, vile nilisema mama yake Sheryl. Sheryl amefanyiwa postmortem, tumepata alishutiwa, bunduki ikapitia kwa uso wake ikatokea nyuma. Saa mingi siwezi sema juu watu wameona, tumeona watu wengi. Yenye tumeomba tu ni justice ya Sheryl, haki yake. Juu Sheryl bado alikuwa mtoto mdogo,
Sana.
bado alikuwa mtoto mchanga. Sasa ni haki yake tu ndio tunataka.
Sawa. Mwesh ama
Mwesh say something.
Wacha acha baba aseme kitu.
mzee utaongea?
Mine is just to demand justice.
Sudumana mbele.
Okay.
Kaja.
My name's are Jared Anyumba. We've just gone through postmortem, and my wish and my demand is that Sheryl should get justice as fast as possible. And those who are in charge should be apprehended and dismissed for the officers and public works. Only that, of the services. Only that.
Naam, na tukiachana na